Na sadaka ya Rahabu kahaba mwenye leseni ikaokoa familia, lakini pia kwa dhabihu na sadaka ya Rahabu akapata neema ya kuwa lango la wana wa Israeli kurithi nchi yao ya ahadi ambayo Mungu alimwapia Ibrahim baba yao. Asubuhi ya leo nataka ufikirie juu ya jambo hili ya kwamba Mungu hakuwaita na kuwatumia watu ambao wanafaa sana, lakini Mungu hakuwaita wanaostahili, hakuwaita wanaofaa, hakuwatumia wanaostahili na hawakuwatumia wanaofaa, lakini Mungu anawastahilisha aliowaita. Mungu hakuwatumia na Mungu hakuwahi kuwatumia watu wanaofaa, lakini amewastahilisha wale aliowatumia na anaopenda kuwatumia. Kwa hiyo katika kutokustahili kwako, Mungu atakustahilisha. Nimesema na watu wachache. Kuna watu ambao hawastahili na unajua kabisa ya kwamba sistahili. Mimi nilifikiri ya kwamba kama Mungu alimwapia Ibrahimu kumpa nchi na anampa nchi ya ahadi wana wa Israeli, sikujua ya kwamba mtu destiny helper wa wana wa Israeli angekuwa ni kahaba mwenye leseni. Sikudhania kitu kama hicho kwenye maisha yangu ya uchungaji na ukuhani na madhabahu na kuheshimu na kutafuta watu ambao wamequalify. Lakini Mungu alitumia unqualified people. Unqualified, mtu ambaye hastahili. Mungu akitaka kumtumia atamstahilisha. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, kuna watu ambao wanajiona hawastahili. Nasimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo, nataka nikuambie Mungu atakustahilisha kwenye hiyo nafasi ambayo wewe mwenyewe unaona haustahili. Mungu akustahilisha. Oh my God, pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, haleluya. Dunia inatafuta sana watu ambao wana qualify, qualifications. Dunia ina search qualifications sana kwa kiwango cha hali ya juu, na wakati mwingine qualifications za makaratasi sana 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 sana. Lakini mbingu zinatumia wale wasiostahili na Mungu anawastahilisha. Ninawaona watu wachache wanaofikiria kwamba hawastahili. Hata kwenye familia yako ukiangalia watu kule kutatokea jambo gani? Jambo jema laweza kutokea Nazareti, lakini nakwambia pale ambako panaonekana hapafai, Mungu atapafanya pafae. Familia isiyostahili, Mungu ataistahilisha katika hiyo nyumba. Wale ambao hata kwenye misiba walikuwa ndio wanaopanga viti, wasiotafutwa hata kwenye kikao wanaonekana ni wapasua kuni na wapanga viti kwenye sherehe na kwenye msiba, Bwana atawainua kutoka huko watu ambao atawastahilisha na familia itashangaa. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni asubuhi ya baraka siku hii ya leo, nikutakie kustahilishwa na Jehova. Ukituona tumesimama si kwamba tulifaa, tumestahilishwa na Bwana anayeweza kuwastahilisha wale wasiostahili. Oh my God, oh my God, oh my God. Ninawaona wafanyabiashara watakaostahilishwa. Ninaona watu ambao watastahilishwa mahali ambako hawakustahili. Hata ukisimama unasema hivi ni mimi. Hata wale wanaokuangalia wanasema hivi ni mimi nimefikia hapa, si kwa sababu nyingine yoyote. Yupo Mungu anayestahilisha. Yupo Mungu anayestahilisha. Na kuna ambao walishafikia mahali wakakuona kama hawezi kufikia hapo. Utanisaidia tu kuambia hata mimi mwenyewe nashangaa, ni kwa vile yupo Mungu anayestahilisha. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mungu anayestahilisha akastahilishe, akustahilishe wewe, astahilishe na watu wa nyumbani kwako, kama alistahilisha watu wa nyumbani kwa Rahabu kahaba, wakastahili kufa wale waliotarajiwa kufa, nchi nzima ikafa, lakini hawa wakastahilishwa kuishi Kwa sababu ya kamba nyekundu iliyofungwa kwenye dirisha. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo inayo mema, ina thamani sana kuliko kamba nyekundu ile ya Rahabu kahaba kwenye dirisha. Watu wa nyumba yako wakastahilishwe. Waliokuwa wameandikiwa kufa, acha wakastahilishwe kuishi tena. Washindi wachache wangesema amina. Ninakutakia kustahilishwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza asubuhi ya leo, kuna mahali ambako utafikia kiroho, kiuchumi, kifedha, kiinfluensi, kwenye jina, kwenye siasa, kwenye uongozi. Hakuna ambaye anafikiri kwamba una qualify, lakini Mungu anaye wa qualify watu atakustahilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wachache waseme amina. Pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninatangaza hivi leo, ni kweli haukustahili, lakini kwa kuwa kuna Mungu anayestahilisha, atakustahilisha. Na ninaomba uambie wale waliokudharau na wanaokudharau na wanaofikiria kwamba haufai, waambie ni kweli kabisa, myself I know that I know that I know kwamba ni unqualified person, lakini ninachokijua yupo Mungu ambaye anastahilisha. Ama alimstahilisha Rahabu kahaba mwenye leseni, akawa mtu mmoja aliyebakia na familia nzima wakaishi. Huyo Mungu anayestahilisha kwa kiwango hicho atanistahilisha na mimi. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwenye maisha yako asubuhi ya leo, ninakubariki kama mchungaji, ukastahilishwe, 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 ukastahilishwe. Kwenye kazi yako ukastahilishwe, kwenye biashara ukastahilishwe, kule ofisini kwako ukastahilishwe, kwenye taasisi ukastahilishwe, mbele za maadui zako ukastahilishwe, mbele za wale waliokudharau ukastahilishwe, juu ya wale waliokukataa ukastahilishwe. Hata kama umekashifiwa, hata kama umenenewa vibaya, hata kama umeharibiwa CV, ukastahilishwe. Washindi wachache waseme amina. Pigie Jehova na makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Ninakutakia kustahilishwa. Mungu akupe divine favor, akupe kupendelewa na mbingu za mbingu. Na mimi ninakuambia, miongoni mwa wale watu wanaoishi duniani, sisi ni wale tuliostahilishwa. Oh my God, oh my God. Sisi ni wale tuliostahilishwa. Hatuna cha kujisifu, hatukufaa kivile, wala nyumba yetu, wala familia yetu, wala watu, wala vinasaba vya kustahili havipo ndani yetu, lakini tumestahilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Na I'm happy kwa sababu tumestahilishwa. Oh my God. Kuna wengine wanasemaga mambo yako, unajua na yule afai katika hili, afai kabisa katika hili. Waache waseme, lakini umestahilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache wanaokiri neema, wanaoamini juu ya neema ya Mungu wangesema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi ninatamka mbaraka asubuhi ya leo, yule Mungu aliyemstahilisha Rahabu kahaba, yule Mungu, huyo Mungu, oh my God, yule Mungu aliyemtoa mwizi msalabani akamfikisha paradiso. Ruachu mosalia aleutambafia hala msalabeni kaisusa paradiso. Huyo Mungu mwenye neema aliyemtoa mwizi msalabani akamstahilisha akamfikisha paradiso. Ninakuombea asubuhi ya leo ufike kwenye paradiso ya kwako, ufike kwenye destiny ya kwako. Ikiwa mwizi, jambazi, muuaji alistahilishwa, ni maombi yangu asubuhi ya leo, kama kahaba alistahilishwa na kama jangili alistahilishwa, ninakutakia kustahilishwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya.